Linakabiliwa na hatari ya kufungwa kufuatia ukosefu wa fedha kutokana na kushindwa kwa serikali kutoa fedha za kuendesha shughuli tangu Aprili 2026. Bunge hilo limeituhumu serikali ya kaunti kwa kuzuia utoaji wa fedha makusudi ili kulilazimisha bunge kufuata matakwa yao, huku kukiwa na mgogoro mkali wa kifedha na kisiasa kati ya bunge hilo na serikali ya kaunti.
In this sense that we have alluded the grounds of the impeachment of the one Catherine Mutanu, mahali ambapo amevunja sheria. Kwanza kuna sheria ambayo ni ya wage bill. The wage bill ya Machakos imepanda na iko around 60 according to the control of budget. And the law provides that the wage bill should be at that 5. Therefore, her being the principal advisor to the governor on the matters of wage bill, she has deliberately failed.
There has been brewing bad blood between the assembly and the county government. And the bad blood has been brought about by what the county government believes must be done, but what the county assembly believes must be done in the right way. So that friction has come in, and the governor alongside the CEC have felt it. One of the best ways that they want to use to twist the assembly to toe their line is by withholding the releases.
Member responsible for finance, economic planning and revenue management, Honorable Catherine Mutanu Raphael, on the following grounds. Gross violation of the Constitution of Kenya or any other laws. 2, abuse of office. 3, gross misconduct. And 4, incompetence.